Kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi alizozitoa na anazoendelea kuzitoa kwa sababu ya mkoa wetu wa Songwe. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi sio kwa sababu tu ya miradi ya elimu, bali tu kwa sababu ya miradi yote ya huduma za jamii. Tunapokea fedha nyingi sana kwa sababu ya miradi ya afya, hospitali zinajengwa, vituo vya afya. Fedha nyingi sana zinakuja kwa sababu ya miradi ya maji, kumtoa mama ndoo kichwani, mabarabara yanajengwa. Lakini hususan kwa kikao hiki, Mheshimiwa Waziri, nipende tu kutoa ripoti fupi inayohusu masuala ya uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza kutoka mkoa wa Songwe mwaka 2020. Mkoa wa kwetu mkoa wa Songwe umechagua wanafunzi 21,322 waliofaulu na waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 katika shule za bweni na shule za kutwa, ambapo jumla ya wanafunzi 198 wamechaguliwa kujiunga katika shule za bweni na wanafunzi 17 wamechaguliwa kwenda katika shule za bweni zenye vipaji maalum. Wanafunzi 28 kati hao wamechaguliwa katika shule za amali ya ufundi wakiwemo wavulana 23 na wasichana 5. Alafu Mheshimiwa Waziri, aidha wanafunzi 21,124 wamechaguliwa kujiunga na shule za kutwa. Wanafunzi 29 kati yao wamechaguliwa kwenda kwenye shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum kama ifuatavyo. Wanafunzi 15 wamechaguliwa kwenda kwenye shule za kutwa kulingana na nafasi zilizopo pamoja na aina ya mahitaji walionayo, lakini wanafunzi 14 pia wamechaguliwa kwenda kwenye shule za sekondari za bweni kulingana na nafasi zilizopo na aina ya mahitaji walionayo. Nije kwenye mahitaji ya vyumba vya madarasa kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2024. Mkoa wa Songwe una mahitaji ya jumla ya vyumba 423 kwa ajili ya kupokea wanafunzi kwa kidato cha kwanza mwaka 2024. Lakini vyumba vilivyopo Mheshimiwa Waziri ni 410, kwa hiyo utakuta kuna upungufu wa vyumba 13. Lakini katika kukabiliana na changamoto ya upungufu wa vyumba hivyo 13, mkoa tumefanya nini? Tumekuja na mikakati ambayo tumeamua. Kwanza kabisa tuliandikia barua wakurugenzi wa halmashauri kuwahimiza kusimamia ujenzi wa miundombinu ya madarasa kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza 2024. Rejea barua yetu kumbukumbu namba DA 83/271/03/110 ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2023 ambayo ilikuwa inasimamia swala hilo. Lakini la pili, tumeeleza wakurugenzi waendelee kusimamia ujenzi wa shule mpya 6 za SEQUIP 2 kwa kila jimbo ili kusudi kuhakikisha madarasa hayo yanakamilika kabla ya kipindi hicho cha watoto kuingia kwenye kidato cha kwanza. Na madarasa shule hizo 6 kupitia mradi wa SEQUIP umegawanyika kwa mtiririko ufuatao. Ileje DC, wanafunzi waliochaguliwa ni 2029, mahitaji ya vyumba vya madarasa ni 41, lakini vyumba vilivyopo ni 41, upungufu ni 0. Mbozi DC, waliochaguliwa ni 9341 wanafunzi, mahitaji ni 187, vyumba vilivyopo ni 174, ndo hapa tuna upungufu wa vyumba 13. Momba DC, waliochaguliwa wanafunzi ni 3069, mahitaji ni vyumba 61, vyumba vilivyopo ni 61, upungufu ni 0. Songwe DC, wanafunzi waliochaguliwa ni 2512, mahitaji ya vyumba ni vyumba 50, vyumba vilivyopo ni 50, upungufu 0. Tunduma Town Council, waliochaguliwa ni 4173, mahitaji ya vyumba ni 84, vyumba vilivyopo ni 84, upungufu ni 0. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ukiangalia hapa utakuta tuna upungufu tu kwenye wilaya moja, wilaya ya Mbozi. Na hapa Mbozi kwenye hizi shule za SEQUIP tuna shule mbili ambazo ndizo zinajengwa hapa ili kusudi kuhakikisha kwamba hii shortage ya haya madarasa yanakamilika. Na hizi shule za SEQUIP, Mheshimiwa Waziri, tayari ziko katika hatua ya ukamilishaji. Sisi, mimi mwenyewe pamoja na kamati ya ulinzi na usalama na kamati ya siasa ya mkoa tulitembelea na kuhakikisha kwamba ujenzi unakwenda kwa spidi kali ili kusudi madarasa yaweze kukamilika kabla ya wakati watoto watatakiwa kuingia hapo. Ileje ni shule ya Izuba ambayo iko Isongole, Songwe ni shule ya Mbangala, Mbozi ni shule ya Nanyala, Mbozi ni shule ya Magamba na Momba ni shule na Mingongo na Tunduma ni shule ya Chipaka. Shule hizi Mheshimiwa Waziri zinakwenda vizuri na spidi yake natumai wanafunzi lazima wataingia. Tuje kwenye wanafunzi wa elimu ya awali na msingi mwaka 2024. Miundombinu ya kuwapokea wanafunzi wa elimu ya awali ya msingi iliyojengwa kupitia mradi wa BOOST Yote imekamilika kwa sasa kwa asilimia 98. Mheshimiwa Waziri, vitu vilivyopo ni vidogo vidogo tu, labda kuvichomea taka, kuweka madirisha kwenye matundu ya vyoo na vitu kama hivyo ambavyo niliacha wakati kabla sijatoka likizo, vilikuwa vinakwenda kwa spidi kali. Uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya awali darasa la kwanza mwaka 2024, katika mwaka 2024 mkoa unatarajiwa kuandikisha wanafunzi wa elimu ya awali 37,882, lakini hadi kufikia Disemba tumeshaandikisha wanafunzi 23,241, ni sawa sawa na asilimia 61. Lakini wanafunzi walioandikishwa kwa ajili ya darasa la kwanza hadi Disemba ni wanafunzi 28,279 na mahitaji yalikuwa ni wanafunzi 38,173. Tumeshaandikisha mpaka Disemba sawa na asilimia 74. Wanafunzi wanatarajiwa mkoa unatarajia kuandikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wa elimu ya awali wanafunzi 53 wakiwemo wavulana 25 na wasichana 28. Wanafunzi wenye mahitaji maalum darasa la kwanza ni 55 na ambao ni wavulana 23 na wasichana 22. Na wanafunzi wamekwisha andikishwa mpaka saizi kupitia MEMKWA ni wanafunzi 391. Nihitimishe Mheshimiwa Waziri kwa kusema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zote ambazo anazifanya kwa Watanzania kwa ujumla, lakini tukushukuru na wewe pia Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ya TAMISEMI, lakini nawashukuru sana wakurugenzi, wakuu wa wilaya na madasi wa mkoani Songwe pamoja na rasi na viongozi wa chama kwa ushirikiano wanaonipa katika kuhakikisha tunasimamia uendelezaji wa miradi hii ya maendeleo kwa ajili ya Watanzania wa Songwe. Nashukuru sana. Asante.